Nadhani moja kati ya kitu kilichotengeneza attention kubwa sana ya baadhi ya watu lakini pia na masikio mengi ya burudani ni mara baada ya Harmonize kutangaza juu ya hashtag yake ya Bakhresa, yani wimbo unaoitwa Bakhresa. Watu wengi walijiuliza kwa nini ameamua kuita Bakhresa, japo mwanzoni haikuthibitika na kujulikana wazi kwamba unaweza kuwa ni wimbo au ni nickname yake tu, mpaka pale alipokuja kutangaza kwamba soon ataachia new project itayoitwa Bakhresa. Miongoni mwa watu ambao walikuwa na vuguvugu kubwa sana la kujua kuna nini ndani ya Bakhresa ilikuwa ni Diamond Platnumz, kwa sababu tarehe ambayo ilitangazwa kuachiwa Bakhresa ni tarehe sawa na ile ambayo ilitangazwa kuachiwa Foa. Siku zikaenda, Foa ikaahirishwa, yani first OEP ya Diamond Platnumz. Vile vile Bakhresa ikaahirishwa mpaka tarehe 12, huku Foa ikija tarehe 11. Katika usiku wa tarehe 5 ya mwezi wa 3 pale Tabata shule, Harmonize alijaribu kuzungumza na kutamka ama kuziimba live baadhi ya lyrics zilizopo kwenye Bakhresa. Moja kati ya mstari ambao ulisikika vema kabisa alisema, ukimtoa rais ndani ya nchi hakuna aliye juu ya Bakhresa. Huu ni moja kati ya mstari ambao ulisikika katika wimbo huo, nadhani ukitoka tutapata vema zaidi kuuelewa, huku akisema hakuna aliye juu ya Bakhresa ndani ya nchi hii labda rais. Sasa huu ujumbe Diamond Platnumz akaamua kuujibu kwa vitendo. Wadau wa burudani wameconnect dots na kusema hii ni picha moja kwa moja kwenda kwa Harmonize. Huku wao pia wengine walitafsiri kwamba mstari huo aliozungumza Harmonize alikuwa anamlenga Diamond Platnumz na Fred Vunjabei, huku wengi akisema ni watu ambao waliamua kuwa diss kwenye hiyo line. Sasa Diamond Platnumz na Fred Vunjabei na wao wakaja kumjibu kwa namna ya tofauti. Unajua walimjibuje? Ungana nami sambamba katika hii video fupi kabisa. Natumai hujambo na unaendelea vema kabisa popote ulipo. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Jambo la msingi usisahau kusubscribe na turn on notification, maana Hatua TV tuko nawe popote pale ulipo. Sasa mara baada ya Harmonize usiku huu wa Afro East Carnival kuzungumza na kuweka wazi juu ya ujio wa wimbo huo na kuimba baadhi ya mistari iliyopo katika wimbo huo ambao wengi walitafsiri kwamba ni dongo kwa Diamond Platnumz. Fred Vunjabei yeye alitoa majibu kwamba kwa kuandika kwamba ukiona mwanaume anakuonea wivu, ujue anajua namna ambavyo wanaume wenzio wanakuzungumzia kwake. So hii sio kwamba anakuchukia, ila anachukia vile wanaume wenzie wanavyokuzungumzia. So hii wengi wakachukulia pia kwamba ni jibu kwa Harmonize, kwamba Harmonize anaweza kawa na chuki na Fred Vunjabei. Sasa Fred alienda kwa maandishi kwa staili hiyo, lakini Diamond Platnumz akaja kwa video na kuonyesha dhahiri kwamba yeye ana pesa. Moja ya video ambayo ilionekana ikimuonyesha Diamond Platnumz akichezea pesa, ambayo hii ilirekodiwa akiwa nchini Nigeria, ambako alikuwa na dolari za kutosha, madola ya kutosha, ikiwa ni sehemu ya promo ya Foa. Yuko juu ya gari kama tatu hivi ambazo zimeongozana nyeupe na ni hama zile za gari za kifahari kabisa. Akahesabu akahesabu, mwisho wa siku akazitupa front to the camera kwa cameraman. Sasa hii ilikuwa haina maneno yoyote yale, ila kwa wadau wa burudani wakatafsiri kwamba unasema Bakhresa ndo mtu mwenye pesa zaidi nchini na sisi tuna pesa zetu tofauti na wewe. Hii ndio imekuwa tafsiri moja kati ya watu ambao walishadadia sana hiyo video ni Baba Levo, ambaye tunafahamu kabisa yeye ameshajiita ni chawa Promax wa Diamond Platnumz, kwamba no matter what Diamond doing to him it's good, regardless it's good or bad, to Baba Levo it's okay, kwamba yeye haijalishi Diamond Platnumz atafanya nini, kwa Baba Levo ni sawa tu. So mara baada ya video hiyo Baba Levo alishangilia sana, lakini pia alizungumza maneno mengi sana na kuthibitisha kwamba yeye basi kiuhalisia ndiye mtu mwenye pesa zaidi nchini Tanzania. Na moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia anavizungumzia sana Baba Levo ni kwamba Miongoni mwa watu ambao anawahusudu yeye kupita kawaida ni Diamond Platnumz. Anasema hata iweje yeye ataendelea kusimama upande wa Diamond Platnumz, na amejisifia mara nyingi kabisa kwamba yeye amekuwa upande wa Diamond Platnumz na amesimamia imekuwa, kwa sababu tofauti na wengine ambao walianzisha issue tofauti tofauti, aidha kuwa machawa ambako alimchana pia H Baba kwamba amekosa jipya, amekosa consistency. Mimi pekee ndiye ninayestahili kusimamia jina la uchawa kwa sababu nimesimamia jambo langu na limekuwa, nimewaaminisha watu kwamba kuna uchawa na uchawa unalipa, watu wameamini. So tafsiri ya moja kwa moja ya Diamond Platnumz kurusha pesa zile ni kuonyesha kwamba pesa anayo, hatishiki kwa namna yoyote ile. Ikumbukwe kwamba Diamond Platnumz yupo nchini Nigeria ambako inasemekana anakamilisha baadhi ya video zake, huku pia akiendelea kukamilisha baadhi ya international collab ambazo zinaweza zikatoka ama zikawa kwenye EP pamoja na album ambayo katangaza kuiachia hivi karibuni. Upande wa pili wao pia wamekuwa na mawazo tofauti, huku wengine wakisema ile video ni moja kati ya videos ambazo zitaonekana ama ni vipande ambavyo vitaonekana katika nyimbo za Diamond Platnumz zinazokuja, kwamba kuna wimbo ambao alikuwa akiushoot, so ambao ulimuhitaji afanye kitu kama kile. Ikumbukwe tu kwamba Tanzania ilikatazwa kabisa mtu aidha kwa kutunza au kufanya kitu chochote kile kutupa pesa chini. Hii ni kosa kisheria kwa mujibu wa Tanzania. Na Diamond Platnumz, ile tunasema jeuri ya pesa ni sawa na kesi ambayo moja kati ya mastaa aliwahi kuhukumiwa nchini Marekani ambaye alikuwa akimpiga na pesa usoni mpenzi wake. So hii ilikuwa ni kosa kubwa kabisa kijinai katika nchi ya wenzetu hususan Marekani, na ndio kitu ambacho kinafanana ama kinaendana na alichokifanya Diamond Platnumz. Even though Diamond hajampiga nazo mtu, ila katupa mbele ya uso wa kamera. Hii ikiwa ni tafsiri ya kwamba I got more money more than you think, kwamba naweza nikawa na pesa nyingi zaidi ya mnavyofikiria. So hii imekuwa imetrend sana, wengi wakisema vita ya Harmonize na Diamond badala ya kupoa ni kama inapamba moto zaidi. Lakini moja kati ya watu wa karibu sana na Diamond Platnumz, producer S2 Keys, moja kati ya interview zake alisema yeye haamini kwenye mabifu. Si unaweza tukaona kama Diamond Platnumz na Harmonize wana bifu nzito sana. Akasema, je, itakuwaje kama wanapigiana simu na wanaongea? Sisi tunafanyaje? Hatujui. Mnajuaje? Labda wana story huko pembeni. So tusikuze bifu, huenda kuna mazungumzo kati yao. Hii ikaja kutia walakini kwamba huyu ni mtu wa karibu na Diamond Platnumz. Huenda labda kweli kuna mazungumzo ambayo yanaendelea kati ya Harmonize na Diamond Platnumz, kwa sababu inasemekana miongoni mwa watu ambao Diamond anapenda toka moyoni ni Harmonize, anamkubali kupita kawaida, na watu ambao pia Harmonize anawaheshimu kutoka moyoni ni Diamond Platnumz. So hii huenda wakawa na urafiki wa chini chini ambao sisi hatujui, huku mabishano mengine yakiwa katika upande wa kibiashara. So ndivyo majibizano yalivyokuwa. Bakhresa imezua mzozo ya Harmonize, imezua mzozo kabisa. Diamond Platnumz ameamua kumjibu kwa staili ya tofauti kabisa. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo chini nami nitapita nao moja kwa moja, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Hatua TV with you everywhere.